Ishiara hoye! Ishiara hoye! Mbaito mwaseo. Kumbe hapa ni ambe na kamba tupu hapa. Alama kuiwa kikamba kwako yolo. Si. So, ai. Alama kwa Asia wantampigia Karish kura, nataka nione jameni wangapi. Huyu jamaa hata anajua kuomba kura. Wale wabunge wako Kenya hii wote wangekuwa wanajua kuomba kura kama Karish. Ai, jamaa anasema hata akienda mbinguni mahali upande kina mama ndio kuna usalama. Huyu mwanaume ni kali, lakini mimi namkumbatia kwa mikono miwili kama shujaa wa ukombozi wa Kenya. Mahali Kenya imefika inahitaji wakombozi kama Karish. Kenya imeharibiwa na Ruto. Hata alikuwa akidhani Wajaluo watamkumbatia, anaenda kulia machozi ya crocodile, ya mamba. Wajaluo wamemkataa. Alikuwa anatarajia Wajaluo peke yake, lakini Kenya yote imeungana kwa muungano wa upinzani kwa serikali ambayo inakuja. Nyinyi mko tayari kukomboa Kenya Ishiara? Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao? Yaani mjamaa amekuwa ni wa kuleta aibu. Nyinyi hapa Ishiara ni jirani zangu, niwe kanatiwo. Yaani soko ya Sekuru ni Alhamisi, hapa ni Jumanne, sio? Hata leo sio Jumanne. Nyinyi watu wa Ishiara mmezaana kweli. Kwa hivyo kama majirani, nataka niwahakikishie mimi na Riggy G na JB Muturi na Lenny Kivuti na huyo ndugu kutoka Ingoo Eugene Wamalwa na wenzetu wale wengine, tuko tayari kukomboa Kenya. Rais wa aina gani ambaye anaamrisha watoto wapigwe risasi miguu? Huyo ni rais ama ni njambazi? Ni rais ama ni njambazi? Na sisi tunasema tutampiga risasi sisi watu wa Mbeere North tarehe 27 kwa kumchagua kwa risasi moja Karish, ndio Ruto atetemeke mahali yuko. Tumekutana hapa na kundi kubwa hii ya mawaziri. Hata wajui sheria inasema ukiwa waziri wa serikali upasi kwenda kupiga kampeni. Huyo jamaa anaitwa Ruku tayari amekeuka sheria ya Kenya. Huyo ni mtu wa kufungwa pamoja na Ruto yake. Kwa hivyo lazima tuamke, Wakenya tuamke, nchi iko hatarini. Hakuna serikali hapa, ni serikali ya majambazi. Hata kama ni kuajiri hao watoto wa jeshi, wanaajiri, lazima ulipe shilingi sijui 700,000, 700,000 ndio mtoto aajiriwe. Walimu wameharibiwa, walikuwa wanaandika walimu wengine kwa matanga. Hata mfumo wa education imeharibika. Mimi nilikuwa waziri wa elimu, kumbukeni siku moja. Mimi nilikuwa makamu wa Kibaki, si ni kweli? Si tuliweka pesa mfukoni? Kwa hivyo lazima sasa tushikane, watu wa Mbeere, mujue hii kura ya Karish sio ya Karish peke yake, Kenya nzima inangojea. Nyinyi watu wa Mbeere mkipiga ya kura Karish, na hiyo pesa ambayo anakuja kuwaonga nayo mchukue na mseme haitoshi, mwambie wewe kwenda leta ingine. Vile Rigiria anasema ndovu ang'olewe hiyo pembe, ng'ombe akamuliwe maziwa. Amekaa Kitui wiki hii siku 4, amelala Kitui siku 4. Akitoka kule Wakamba Kitui akamwambia one term, harambee, harambee. Huyu kusema kweli Bwana Karish, as we stand here ameshinda, lakini lazima mchunge hiyo kura. Lazima tuambie IEBC hii kura ya Karish, mkishawishiwa na Ruto mwangushe mtu ambaye anapendwa na watu, tutakuja kuwatoeni hiyo maofisi yenu ya IEBC. We will not allow gerrymandering. Tunajua kwa mfano wanaendelea kuandikisha wapiga kura. Hakikisheni hakuna mtu ambaye hajasajiliwa kama mpiga kura Mbeere North ambaye ataruhusiwa kuja kupiga kura hapa. Riggy G atamwelezea vile mtafanya, atawaelezea saa ya kuamka. Ni lazima mchunge kura yenu.
Kwa hivyo, kwa sababu usiku umeingia, nataka mimi niseme asante. Nataka nione uhakikisho kwa jirani kwamba nyinyi mtampigia Karish kura kwa wingi zaidi. Wangapi watampigia tena? Ili Ruto aone vizuri, wangapi watampigia tena? Harambee! Asanteni. Hata Wiper mngenipia hapa, Wiper, DP, DCP, DAP, Wiper. Asanteni.